Na tukiachana na hayo masaibu ya King Kaka, tuangazie taarifa ambayo tulikuwa tumeipa kipaumbele usiku wa leo, ambayo ni zaidi ya mwezi mmoja baada ya kupigwa risasi mara nane na majambazi waliovamia duka moja eneo la Kasarani. Richard Muema sasa anaendelea kupata nafuu baada ya kutolewa baadhi ya risasi hizo. Muema amemweleza mwanahabari wetu Elphas Lagat kuhusiana na yaliyojiri siku hiyo mapema mwezi uliopita.
Richard Muema wa umri wa miaka 33 hatimaye amepata nafuu, kisa chake kikiwa sawia na muujiza au kama mwigo wa filamu. Mapema mwezi jana, Richard alikabiliwa na majambazi kwenye duka moja eneo la Kasarani na kupigwa risasi mara nane alipokabiliana na jambazi aliyekuwa na bastola.
Uliconcentrate na hiyo gun tu, nikalala. Saa kuamka hapo visanga nilifanya hata sielewi nilifanyanga aje, lakini nilifikiria, kuna time nilifikiria siwezi acha huyo bro peke yake. Inaweza kuwa wangemwangamiza hata.
Richard pamoja na rafikie Albanas walipata majeraha mabaya na sasa anaendelea kupokea matibabu akitumai atapata afua kamili, ila wakati mwingine ana maumivu anapojaribu kutembea.
Na hiyo time nasimama, discharge inakuwa nyingi, ndio inanipasia. Hata kuna time ilikuwa imemwagika kutoka hapa hivi hadi huko nje nikarudi.
Muema ni mwandishi na vilevile mchuuzi wa nguo eneo la Gikomba. Azimio lake kuu atakapoondoka hospitalini ni kuendelea kutafutia familia yake ndogo kipato.
Naweza wish kwanza nikae life refu sana juu I'm a living testimony kwanza.
Changamoto ya Richard na familia yake ni ada ya hospitali inayoongezeka kila uchao, ila ni mwingi wa shukrani, kwani sasa na nafasi nyingine tena ya kutangamana na familia, jamaa pamoja na marafiki. Elphas Lagat, runinga ya Citizen, Nairobi.